Ametoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki wakati akizungumza na waziri wa nchi wa Uingereza anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa Bibi Justine Greening walipokutana kwenye mkutano uliofanyika Lancaster House jijini London, Uingereza. Waziri mkuu ambaye alihudhuria mkutano huo kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli alimweleza Bibi Greening kwamba viongozi wa serikali ya awamu ya tano wameamua kwa dhati kupambana kwa kila ovu linalotokana na janga la rushwa na pia wameamua kuwajibika na kuachana tabia ya kufanya kazi kwa mazoea.
Tumekutana na wawakilishi mbalimbali wa viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali. Tumekutana na waziri mkuu wa Norway, tumeweza kujadili ushirikiano wetu ambao tunaendelea nao, mahusiano yetu na namna ya kuimarisha mifumo mbalimbali inayoweza kuleta maendeleo nchini, lakini pia miradi ambayo inaendeshwa na Norway, na wameahidi kutupa ushirikiano zaidi kwenye shughuli zetu za kijamii ambazo zinachangiwa na wao. Lakini pia nimeweza kukutana na kiongozi mkuu wa DFID ambaye pia ametueleza namna ambavyo ameendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu na hasa katika kusimamia miradi bila ya fedha ile kupotea, kwa maana ya kupambana na rushwa, na ameendelea kusaidia Tanzania. Na ingawa amesema kwamba sasa hivi wamepanua wigo wa support kwenye nchi zinazoendelea.
Kwa upande wake, Bibi Greening alipongeza hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kupambana na rushwa na kwamba ndiyo maana Tanzania ilipewa mwaliko maalum kushiriki mkutano huo kwa vile baadhi ya mataifa yaliziona juhudi zinazofanywa na serikali ya Tanzania. Wakati huo huo, naibu waziri wa mambo nchi za nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya kimataifa Bibi Sarah Sewall amepongeza Tanzania kwa kupiga hatua katika mapambano dhidi ya rushwa na kusisitiza kwamba makampuni mengi ya Marekani yana nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania.
And we are so thrilled to see.
Ninaamini uwekezaji huu utasaidia kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa watu wetu. Tunampongeza Rais Dr. Magufuli kwa juhudi anazofanya, na nipende kusisitiza kwamba ushirikiano baina ya Tanzania na Marekani utaendelezwa katika maeneo yetu ya siku zote.